KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Mambo ni aje mdau wa KASACO Media, bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Kama unavyocheki kimazingira tupo mpirani. Mchuano unaendelea hapa, afu nipo na shabiki, sijui ni shabiki wa timu gani, tutakwenda kujua habari.
Ah, fresh.
Uko poa? Misha zinasemaje?
Ya kama kaa. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Nani wa kuitwa?
Naitwa Antana Bese Kande Nyao Spirit.
Mbona jina ndefu sana hiyo?
Hapo nimefupisha. Ya.
Kwa ni ndefu sana.
Yaani hapa hadi Kongo kabisa.
Jamani, kwa nini sasa umependa hivyo?
Ya hilo ni jina langu nililopewa na wazazi, you know. Ya.
Kabisa. Okay, ni vizuri sana, tunahitaji kujua ni shabiki wa timu gani.
Kabisa real. DE umoja dam dam.
Jamani, mbona damu damu?
Yaani dam dam kozi maza ni wapale wa diwani na faza pia. Ya.
Kwa ni mtoto kabisa wa pale pale nyumbani, au sio?
Yeah.
Okay, unasemaje kuhusiana na mchezo wa leo?
Mchezo wa leo naamini siku zote mwanamke anaweza akaleta vurugu akakurupuka sana kwenye mbele ya mume wake, lakini ni lazima tu atapigwa.
Kwa kauli hiyo na maana gani?
Na hapo namaanisha kwamba Alliance ni timu nzuri, lakini amekutana sasa na mkubwa zaidi.
Mkubwa zaidi.
Ya unaweza ukawa mzuri lakini haujui. Ya,
Okay, ni vizuri sana kwa wewe shabiki, kama shabiki unaongea hivyo, vipi kwa wachezaji wenzio au wachezaji ambao wapo uwanjani hapo, wachezaji wako wewe niseme hivyo, unawaamini kiasi gani kwamba watafanya mchezo uwe mzuri zaidi na wataweza kuwafurahisha nyinyi kama mashabiki?
naamini kwa percent sasa hivi tuchukue takriban kambi nzima, tuchukue mchezaji mmoja kwa mmoja kupimishana viwango. Wachezaji wa diwani wapo na viwango vya juu sana. Ya, hauwezi linganisha kabisa.
Kabisa. Okay, ni vizuri sana. Na unaamini kuwa ni mchezaji gani kwa upande wa wachezaji wako, ni mchezaji gani ambaye anafanya vizuri sana na unaamini kuwa akiwemo humo uwanjani atafanya vizuri sana zaidi na zaidi, au ni wote kabisa kwa ujumla?
Nakwambia nikitaja mmoja utakuwa ni unafiki. Lakini pale tuna mafundi wa kabumbu, mafundi.
Au sio?
Oh yeah.
Kuna ambao wanahitaji uweze kuwataja hata wawili watatu.
Hapo tuna Sadiki mpira, tuna Tede, tuna Lebo.
Au sio?
Yaani kiwataja na nini watu wengine watasikia hata wivu, lakini wote kabisa wanajua mpira.
Ni wengi sana. Jamani, na vipi sasa matokeo yakaja tofauti yakabadilika?
Hayawezi akabadilika, hayawezi.
Inaonekana mmejipanga.
Maana sioni ambaye anaweza akabadili matokeo, sioni kabisa, hakuna.
Uoni. Kwa hapo mnacheza na wachali wenu yani.
Yaani hawa sio hata machali. Ya, unajua siku zote ukiwa una mfugo wako, huo mfugo unataka uchinje. Siku zote unaweza ukakata kichwa lakini akakaa na kurupuka pale akazagazagaa pale, lakini mwisho atakata roho. Ndio mchezo wa leo.
Lakini kuna ile ni watoto, kwa nini msiwahurumie tu mkawaachia tu hii mseme chukueni watoto?
Ndio maana tunawaacha kwanza hivi. Unajua unaweza ukawa ni unyanyasaji, ubakaji, bora tu nao polepole.
Au si taratibu.
Ya.
Na vipi mmewaandalia kama mabao mangapi?
Hawa wakisema eti hivi mechi iishe, tunagawa goli mbili.
Mbili tu.
Hivyo tumegawa.
Mmegawa.
Ya.
Why sasa isiwe kama tano hivi sita?
Unajua tukiwapiga goli nyingi kiserikali na kwenye masuala ya sheria sio vizuri.
Sio vizuri.
Ya.
Ndio sheria imesema hivyo, sio vizuri.
Unajua kwenye sheria sasa hivi kambini na ulimwenguni wanawake ni vipaumbele.
Ndio. Au
Sasa uje wanyanyase wanawake haipendezi.
jamani, kwa Alliance ni wanawake, una maana hiyo?
Ya, wale ni wanawake kabisa. Ya.
Okay, ni vizuri sana mdau KASACO Media, huyo hapa ni shabiki kindakindaki wa D1 anakuambia hivyo. Alliance mjipange sana, na anakuambia hivi goli mbili tu zinawatosha, au sio? Neno moja kwa mashabiki wako ambao wanakwenda kuwatazama muda kama na huyu, kuna wengine wapo nani nyumbani tu. Hawaji mpirani kuangalia mpira, mashabiki wenu wamekaa tu nyumbani wanasubiri matokeo. Huku neno moja kwao uweze kuwapa ule ushawishi, shamra shamra ya mpira, mechi inaendelea hivi na hivi na hivi, kosi ikitoka hapa inaenda kurushwa muda kama na
Tunavuka. Yaani waelewe hilo kauli tu, tunavuka. Ni lazima. Na wengine tukutane msimu ujao.
Au sio?
Lakini hapa tunavuka kwa kishindo kabisa.
Mnavuka.
Ya.
Aise mdau KASACO Media kama hivyo wanakuambia mnavuka. Wadau wa KASACO Media pia na mashabiki wa D1 wanaambia hivi, mkae mkao wa kula. Ushindi ni wa kwenu, au sio? Mimi naitwa Black Beauty, imemaliza kama hivyo. Aise, chukua hiyo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.